Jamani, usafiri wangu ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa na mabilio kama safari tatu hivi. Nimeenda Kahama, nimetoka hapa ilikuwa mwezi kama wa tatu. Nimeenda kwenye kilio cha bibi, nimekaa kule Kahama, nimezika, nikarudi. Nimefika huko hapa Mwanza kusikia tena mama yake na dada yake amekufa. Tena nikawa nimeenda Kahama tena. Nimekaa Kahama, tumeuguza kama amekufa. Kufa watumishi wa baba. Nikarudi tena hapa Mwanza. Kurudi Mwanza hapa siku ya kutoka kule ilikuwa kazi. Nimetembea na usafi wetu wa kule si wa shida, wakuwa mpaka uteremke kidogo ndio upande mguu uteremke uanze kutembea na mguu. Ni kama sehemu za Ushetu kule. Basi watumishi wa baba nimetembea, nilikuwa nimevaa suruali nyeusi na shati nyeupe. Naenda tu watumishi wa baba natembea tu na mkobabu hivi. Piske ndogo hivi. Akatokea jamaa mwingine watumishi wa baba ana shati kama ya kwangu na suruali kama ya kwangu. Na nimejaa mikono mirefu hivi hivyo. Anakimbia sasa nani? Akapita asema tu ya bibi bana bibi. Asafi baba. Mimi nawahi baba huku. Sawa baba sawa. Jamaa anakimbia kweli. Nikaona huyu vipi? Mimi sina hili na hili baba, watumishi wa baba mimi naenda tu. Sina wasiwasi. Natembea tu baba. Kumbe kule baba jamani, watumishi wa baba ameweka matatizo kule. Yaani huyo bana watumishi wa baba ameiba kule. Mimi sina hili na hili. Nikaona jamaa amepita kwenye baskeli akaenda akasimama kule. Anasema baba uko chini ya ulinzi. Vipi baba? Simama hapo. Jamani nikashindwa kusema sasa nani namsikiliza huyu bwana. Vipi mzee? Anasema baba simama hapa. Wewe si ndio umeiba huko? Wapi baba? Nikaanza kutetemeka wazee. Kashangaa sana. Wamefika wawili, wamefika watatu, wamefika wanne, wamefika baba mmemchelewesha huyo, mmemchelewesha. Jamani ikoje? Leta vitambulisho vyako viko wapi? Nikatoa vitambulisho watumishi wa baba. Nikaanza kuwapa hiki hapa, hebu soma hapa. Nikampa. Hebu leta kingine, hebu leta. Nikampa. Hebu soma kita hii. Hii kaja kwa hii hapa. Wakaanza kusoma pale wote wote wakaja. Na wewe mnakaa wapi? Mimi jamani nakaa Mwanza. Na kitambulisho ndio hiki. Mmekiona? Akini hamna. Huyu anakaa Mwanza, naenda kwa ni shirika moja na huyo yule kijana aliyekimbia. Sasa baba za kwako naona watumishi wa baba wamekuwa watu sasa, sio watu. Yaani werero, imekuwa werero. Yaani ataka kwenda kule ikawa hamna sasa. Nikawa jamani yuko katikati. Ali hakati wakosha, ali hakati. Nikaona sasa leo hapa nimekufa. Wewe baba cha kusaidia hapa tunakuomba usali. Sali baba, sali, sali, omba Mungu. Sasa jamani hamna shida baba, ngoja niombe Mungu baba, hamna shida. Sala yako ni ya mwisho baba, wewe omba Mungu, maana nyinyi ndio mnatusumbua kila siku. Watumishi wa baba, nililia bila kupigwa. Nikaweka bisikeli yangu hapo chini. Na mapanga, yani kila mtu anapanga na ana mikuki na nini, wengine na silaha pale, sio kwenye mwano. Ni mwano kweli ile. Nikaona sasa hapa leo nimekwisha. Nikazunguka watumishi wa baba, niko katikati kama hivi kanisani hapa. Nikaanza kutetemeka pale, nikaanza ngoja niombe Mungu jamani. Niacheni, niacheni. Wanataka kunipiga. Mmemchelewesha, mmemchelewesha. Nikaona baba samahani, ngoja niombe Mungu. Nikainama kuomba Mungu pale. Kwenye kabisa kangu pale nikainama. Na inama baba hivi mtumishi wa baba. Naomba Mungu Bwana pale niliposema tu baba yangu Mungu wa Zumaridi nakufa hapa. Nakufa bila hatia baba, nisaidie baba. Nisaidie Mungu wangu, yani nakufa hapa leo na uwawa. Nimesema watumishi wa baba safari tatu. Sikujua nani aliyekuja kunichukua hapa ni nani. Nimetoka baba pale, yani umekuja upepo kidogo nikasikia mngurumo tu. Mngurumo wa simba. Yaani baba nikawa nimetoka pale kwenye tukio lile. Nikaenda sehemu fulani nimefunikwa na baba. Nikawa mimi naona pale. Pale mpaka walichoma moto pale nilipokuwa sehemu hiyo. Watu tunaona wale pale.
Yaani mpaka wakachoma moto, wanasema yuko wapi? Yuko wapi? Hapa hapo. Watu walikanyagana sana pale. Mpaka wakachoma moto pale tukio. Mimi nimefunikwa na baba pale sasa, yani na mimi sikujua hata kumwona aliyenikamata sioni. Nani amenikamata pale? Watumishi wa baba, hapa Mungu yuko hapa hapa. Hapa ni Mungu hapa yuko. Msimwache. Ila sasa Mungu achakumpa jamani, Mungu ndio sina. Yeye Mungu ndio naomba mimi namkamata na mtumikia baba mpaka siku ya mwisho baba Mungu wangu. Watumishi wa baba nilishangaa sana yani kwa kweli. Yaani nililia pale machozi ya simba, nasikia simba na unguruma, upepo ulikuja, upepo mkubwa sana. Watumishi wa baba, hapa Mungu yupo hapa, yani tulinge kabisa, tumkamate Mungu wetu baba yuko hapa hapa. Mungu yuko hapa. Ameniokoa mimi, nikoa nimeenda jumla, nikoa kufa nisingerudi hapa. Baba ameniokoa sana. Yaani tuombe Mungu, yani tumsimwache baba, tumkamate moja kwa moja baba, hamna kumwacha. Mungu yuko hapa mahali hapa. Baba yani Mungu atubariki sana jamani, sitakupa baba sina. Baba yani bariki sana baba wanao yani.
Siku ilikuwa Jumapili, tunatoa ushuhuda juu ya watoto kutembea na tamko. Kesho yake Jumatatu, watumishi, hata leo nisingesimama hapa, namshukuru sana maana alinionekania. Ilikuwa saa 2 asubuhi, mwili wangu ulianza kukosa nguvu, nikawa nakosa nguvu. Baadaye mama yangu mzazi akasema labda ni njaa, akawa nakoroga uji. Ifika saa 2 kama na nusu hivi, kaniletea kikombe cha uji, ile naanza kunywa, sijui hata kikombe nilikishushaje. Nikasikia nguvu sina, hapo hapo nilipoteza fahamu. Lakini watumishi, baada ya kuzinduka, nilikuta mama anafedheheka sana na kusema nilikuwa nimekufa kabisa. Nilitokea sehemu moja, kuna watu wengi sana, wengi, yani ni jeshi kubwa, siwafahamu, wanawake na wanaume, wazee na vijana na wasichana pia. Baadaye niliyemfahamu ni babangu mdogo, tumbo moja na babangu, na shangazi yangu tumbo moja na babangu, wakiwa wanasema kwamba huyu ametuaibisha jana, maana ameingia kwenye madhabahu, tulifight sana kumpata huyo mtoto, ametufedhehesha, ametuaibisha mbele ya Zumaridi. Nilikuwa nasukumwa na mikuki, yani mikuki sijui na vitu gani, miti na marungu. Basi tunaendelea na nisukuma na nisukuma, tukafika kwenye vichaka na miogo ilikuwemo iliyolimwa kwenye shamba hivi, lakini ilikuwa na pori sana. Watumishi, niliona wanawake wengi sana wananyonyesha watoto, wakawa wanasema hata wewe tutakuletea mwanao huku, tukishindwa basi, kwa sababu yule mtoto amewekewa kitu kikubwa sana, hatuwezi kumkamata, basi wewe utatumikia huku na utazaa huku. Ghafla watumishi, nilimuona shangazi yangu anayemfuata baba katika tumbo la bibi kizaa baba, alifariki nikiwa darasa la 6. Na nakumbuka hilo tukio, shangazi anafariki, Alizaa chura wa kijani na tukaenda msibani, fisi zikawa zinapita, tunasikia sauti ya shangazi inatuita, wana wangu, kigeuka nyuma hatumuoni, hatukafika msibani. Basi nilimkuta kule, akaniambia, mwanangu, nani kakuleta huku? Huku kuna mateso. Nilikuwa nalia tu, nalia nirudi huku nyumbani, wanahangaika. Mdogo wangu yeye pia ananiombea. Baba, namshukuru sana wa Zumaridi. Baadaye mama akaleta picha akaiweka kichwani mwangu. Alipoiweka katika kichwa ilikuwa kama hii hapa. Lakini baadaye nilimuona Mfalme Zumaridi. Nililia mara moja tu. Zumaridi baba, mbona umeniacha? Baba, mfalme uko wapi? Leo nakufa. Ghafla nilimwona Mfalme Zumaridi mkono wangu wa kulia amesimama kama pale. Akawa ananifanyia hivi kwa ishara. Nilikimbia. Mfalme Zumaridi kwa chini alikuwa amevaa ile ile nguo ambayo inataka kufanana na hii, lakini kwa juu ana weaving lile pale. Yaani nilikimbia, akanishika akanikumbatia mfalme. Baadaye nikajikuta nimepata fahamu, niko nyumbani. Lakini kabla sijaondoka, shangazi yangu alilia akasema, mwambie na mimi Yuni aniokoe huyo, aniokoe nateseka. Basi mimi nikawa namfanya hivi, Mfalme Zumaridi akawa amenikumbatia, nikawa mdogo sana, alikuwa mfalme mkubwa sana, mnene sana. Baadaye nikajikuta niko nyumbani. Mama, nilichokisikia kauli moja anasema, leo nilikuwa ninabaki na mwanao, mtoto mdogo huyu, ningeteseka sana, ulikuwa umekufa. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi, maana alinionekania kwa siku ya Jumatatu. Kitu kingine, watumishi, Jumatano nikawa nimesafiri. Nilisikia sauti usiku ya Mfalme Zumaridi inaniambia nisisafiri na mtoto, nami nataka kwenda kudai fao la uzazi, nikajaze fomu. Nikawa nimeenda nikasafiri kweli, nikanunua maziwa ya mtoto nikamwachia mama, nikaondoka hivyo hivyo. Ila nilijitakasa baadaye, nikachukua mchanga nikaweka kwenye mfuko pamoja na kwenye pochi yangu. Ile nasafiri safiri kwa amani tu, nikafika salama manispaa. Tulikuwa na ukaguzi wa vyeti na NIDA. Tulipofika pale watumishi, alifika mwalimu mmoja, nilikuwa nimemwagiza nichukulie kitambulisho nyumbani kwangu, ambaye tayari ameshafika hapa na yeye Zumaridi amemuonekania siku ya Ijumaa. Baada ya pale tumekaa kidogo, akawa amefika mwalimu ambaye huwa ni nyemelezi langu, akawa ananichangamkia, Eunice, Mwalimu Malando, umekuja, umefika saa ngapi? Mbona umetutanga na sisi? Ghafla nikawa nimeitwa kwa afisa utumishi, nikawa nimeingia ofisini, nikamwachia rafiki yangu pochi, nikatoka tu na bahasha ambayo ilikuwa imebeba fomu. Basi nikaenda pale, nikawa naojua moto, sikujua kinachoendelea. Kumbe huko alichukua pochi yangu, sikujua ana maana gani, sijui alitaka kuchukua vitambulisho vyangu afiche, sijui. Alianza kuhaha. Yule rafiki yangu akamuoji, mbona unachukua pochi ya rafiki yangu ambapo mimi rafiki yangu sijawahi kuifunua hata sijaifungua. Ah, kuna kitu naangalia. Watumishi, sijui alitaka kuweka nini. Moto ulimuunguza, akawa amesahau, akaweka kitambulisho cha mwalimu mkuu. Nilipokuja kukiona mwisho nataka kuondoka, nilishangaa sana. Akarudi watumishi wa baba, aliniuliza kabla hajaondoka ile sehemu tuko manispaa, Malando, mtoto yuko wapi? Ambia mtoto nimemwacha nyumbani. Yuko wapi mtoto? Hebu acha masiara. Ambia nimemwacha Mwanza. Rafiki yangu akamjibu, mbona amempeleka kwake? Hawezi kuja kukaguliwa na mtoto. Kumbe yule mtumishi aliondoka, yule mwalimu akapanda pikipiki mpaka kwangu. Akafika akakuta watoto wangu wawili, akaanza kuwaomba mtoto. Fungua mlango, nipe mtoto nibebe. Mlete haraka. Mama mimi namsikia tu amekuja, lakini sijaonana naye. Katoto ka darasa la 4 ka shemeji yangu. Sijaonana na mama. Naomba mtoto, nitakuchapa. Maana ni mwalimu wake. Akagoma akasema, jamani hata chumba kimefungwa. Basi yule dada akawa amerudi tena ofisini kule. Akafika akaniambia, Mwalimu Malando, naomba kadi yangu.
Naomba kadi. Sikujua sasa kinachoendelea hapo, tayari nimeshaambiwa amekagua na nili pochi yangu. Nami nikasema Zumaridi tenda. Mchanga niliyoweka pamoja na kadi zote ziliombewa kanisani. Najua kuna moto. Uliweka moto katika kadi zangu. Nikuja kuangalia vitambulisho vyangu vyote vimo, akaniomba kitambulisho cha mkuu. Nikamwambia mbona umekiweka huko? Ah, nimesahau. Yaani watumishi alihaha sana. Alikuwa anataka kunifanyia baya lakini alishindwa. Kwa neema ya Mungu wa Zumaridi akawa ameondoka. Amina, haleluya. Basi nikawa nimefika stendi nikaondoka, kanipigia simu, Eunice umeondoka? Kaambia yani una roho ngumu sana kuacha mtoto. Nikakumbuka sauti iliniambia katika maono usiende na mtoto. Nadhani kuna kitu ambacho alikuwa amekipania juu ya mwanangu. Sikuenda naye. Namshukuru Mungu wa Zumaridi. Wiki hii Jumatano tena nimeenda Shinyanga kufuatilia fao la uzazi, kwa sababu nimwambia mfalme nikiipata lazima nimtolee mwanangu sadaka. Basi nimeenda nikakamilisha kila kitu. Cha ajabu, wakati narudi kukabidhi fomu zangu, nikamwona namkabidhi mfalme Zumaridi, akachukua fomu. Nilisikitika sana na nikafedheheka, nikasema kumbe hata unene kitu mfalme Zumaridi anaona ni jicho. Nilikuwa sijafanikisha kadi ya benki, imeandikwa Eunice Marando Peter, alafu fomu zangu zote na vyeti vyangu vimeandikwa Eunice Marando Petro. Kwa hiyo nikaambia fao haulipwi. Lakini nilipofika Zumaridi, yani huku kichwa cha Zumaridi, huku ni yule dada anayenihudumia, ananiambia nenda NMB, ukishafika omba bank statement na hii fomu ijazwe alafu ulete. Nilifika nikakabidhi na nikaambia nenda kakae wiki 3 na hela yako itaingizwa. Namshukuru sana Mungu wa Zumaridi. Basi kuna dada mmoja aliyefika hapa, Muislamu, anaitwa Mwanajuma, ameniambia niseme hili. Alifika kuombewa, kafika kwa Tumaini, wakati anahubiriwa aliguswa, akatoa sadaka. Baadaye alianza kusikia miguu inamsumbua kwa muda wa miaka 2, imeanza kuwa ya baridi baridi, yani haiwi ya moto, na ulikuwa umgusi hivi. Basi nikamwambia kuwa na imani, nikawa namsihi. Kaingia kwa baba, alirudi ananiambia, Eunice, nimepona. Umepona kabisa eh? Hebu kanyaga miguu yangu. Nilisimama tu hivi kumkanyaga hivi, simamia kabisa, nimepona. Nikasimama kabisa hivi. Mungu wa Zumaridi anatenda ukija na imani, maana anatenda katika roho. Karudi shuleni siku ya Jumanne, walimu wawili waliokuwa wamemtendea tayari wamejidhihirisha. Mmoja alifika saa 1:30 anaumwa mapaja yote, na mwingine tena akafika mpaka hata kusaini akashindwa, mapaja mpaka miguu. Jinsi alivyokuwa anaumwa yule mwalimu tayari amewarudia wale wabaya. Na anasema sitaenda msikitini Eunice, sitaenda, yani mimi ni wa Zumaridi. Na anaitamka vizuri. Amina, nashukuru Mungu wa Zumaridi.
Mfatao Mungu wangu Zumaridi chini ya jua aliyonitendea. Ilikuwa ni siku ya kuamkia siku ya Alhamisi, na ndipo niliota ndoto kuwa napewa pole kwa mtoto aliyefariki miaka 3 sasa hivi imepita. Nilipewa hiyo pole, lakini huyo mtu nilimfahamu. Nilipomfahamu huyo mtu kunipa pole huko akinishika begani, lakini sikumjibu. Nilikaa kimya. Nilipoamka asubuhi siku ya kuamkia siku ya Ijumaa, nikachukulia tu siku ya kuamkia siku ya Alhamisi hiyo, nikachukulia tu poa, nikasema ni ndoto, huenda ni ndoto tu, lakini nimkabidhi Mungu wangu chini ya jua, Mfalme Zumaridi atatenda kama kweli ni hivyo. Basi nilijipa amani kubwa tu, nikaondoka, nikaenda kwenye biashara, nikaendelea kuuza hiyo miwa mpaka ilikuwa saa 1 usiku na nusu ndo nafika nyumbani. Tulikuwa wazima tu, mimi na mwanangu. Nilipika nikaandaa chakula kikaiva, lakini kabla ya hapo nisivuke, nilikuja na mkate na miwa miwili, pakiti mbili ambazo zimemenywa. Niliwakuta hao wamama wawili wamesimama Pembeni kwenye mji wa jirani wakiwa wanaongea. Lakini huyo mama ni mama mwenye nyumba. Aliponiona nikamsalimia, akamwambia mtoto wangu, shosti wangu, umeniletea nini wifi yangu? Zawadi gani ulioniletea? Kisha akamchumu, akamwambia, mng'ao shosti yangu, naomba unipe zawadi yangu ulioniletea. Na ndipo nikamwambia zawadi aliyoleta naona imebakia hii hapa miwa. Lakini ilikuwa kwenye hiyo miwa nimeshikilia miwa pakiti mbili na mkate nimeandaa wa kwenda kula usiku huu ili nilale kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda. Aliupokea huyo mama mwenye mji, mwenye nyumba yangu, akaupokea. Nilitembea hatua ndefu sana, yuko nao tu huo mkate na nimeshampa mua aliyokuwa anautaka. Baada ya hapo aliniita akasema, tembea yangu ni ya kitaratibu sana, ijia mkate wako. Niliupata huo mkate akanipa, nikaondoka. Nilipofika humo ndani nikasema, huyu mtoto si ni usiku, nimpe huu mkate kipande kimoja ili nimdanganye niwashe jiko nipike mboga. Mtoto nilimpa huo mkate, kweli mtoto hakukubali. Mpe mtoto anaupiga mkate. Nikampa, nikasema kwa nini mtoto anakataa huu mkate? Nikauchukua mimi mwenyewe, watumishi wa baba, nikaula. Maana mkate nimeshaushika, siwezi kurudisha mle. Nilipoula hivi mkate ni uchungu sana, yani aloe vera nzima. Nikasema kuna nini? Basi mimi nikasema basi labda huu mkate una siku nyingi. Sasa ile fahamu ya kusema ulikuwa umepokelewa na mtu ikawa imeshatoka. Nikaupake huo mkate, nikaenda kuwasha jiko haraka haraka, nikachemsha mboga, nikampa mtoto chakula akala. Ugali ulikuwa umebakia tu wa kikoro, nikasema haitoshi, tule tu huo ugali aliobakiza baba yake. Tukawa tumetenga hapo chakula tukala, nikamaliza, nikamwandalia maji ya kuoga mtoto, nikamwosha, tukawa wazima tu, ambapo ndo siku hiyo ya kuamkia siku ya Ijumaa. Tulilala vizuri tu watumishi wa baba kwa kweli bila shida yoyote, lakini usingizi ulikuja mzito sana huo usiku. Nikawa kama vile nimeshtuliwa na mtu. We, hebu amka. Nilipoamka hivi, yani nikakuta mtoto anapiga miayo lakini yuko kwenye usingizi. Alipokuwa anaendelea kupiga miayo yuko kwenye usingizi, nikawaza ni kitu gani hiki? Mbona sio kawaida mwanadamu kupiga miayo akiwa kwenye usingizi? Nikamshika hivi, ile kumshika hivi amekakamaa namna hii mtoto. Yaani mikono kukatia umu kuja huku na miguu, yaani ni barafu kabisa. Alafu yani amenyoka kama mti, shingo liko hivi, alafu anafanya yani kama mtu yule. Kipindi kile mtoto yani ikaja kabisa ile fahamu mtoto yule, maana alinifia nikiwa naye kwenye mikono yangu, jinsi alivyo yule wa zamani, jinsi alivyokuwa akihangaika kukata roho. Yani roho yangu ikanituma kabisa, huyu mtoto tayari ameshakufa muda mrefu. Hata nawaza hata kwenda sebuleni kwenda kupata hata ile mchanga, nawaza huyu mtoto ameshakufa, basi anahangaikia roho tu. Yani watumishi wa baba, kwa kweli wazo lililokuja likanituma nitoke nje nikamuombe huyo mama mwenye nyumba panado, maana sina hata panado wa usiku, ila amechemka sana mwili mwingine kuanzia kichwa kuteremka hivi, kachemka vibaya sana. Nikawaza sasa nifanyeje? Roho nyingine kasema hamna, hauwezi ukatoka nje usiku huu. Ina maana utakapotoka nje tu utakuwa umeshampelekea mtoto mzima mzima. Inatakiwa wewe ujue sahihi unasali wapi. Hiyo ni roho inaoniambia hivyo, watumishi wa baba. Kweli niliamua, roho yangu kweli iliamua kuniongoza, ikaniambia pata mchanga, maana mchanga ulionao ni aina nyingi nyingi sana. Unatakiwa uchukue huu mchanga wa sebuleni na huu unaokaa mezani chumbani, kisha uchukue mafuta mengi sana uchanganye umpake mtoto. Watumishi wa baba, nilikuja yani mchanga wa hapa kanisani. Watumishi wa baba, nilipotoka kabisa kushuka kitandani, nageuka hivi namwangalia mtoto kama vile anaishiria. Nikaenda sebuleni nikaleta huo mchanga na mafuta nikayaona, nikaja nikavuka kitandani kumvulisha yule mtoto, yani navulisha kama limti limekakamaa kweli.
Alafu amebadilika, hiki kichwa hiki kimebandwa bandwa hivi kama mtoto ambaye hajakamilisha siku za kuzaliwa. Basi nilimpaka hayo mafuta, nikamaliza kumpaka mafuta, roho ikanituma tena. Mungu Baba alikuwa ananiongoza kwa kweli. Mfalme Zumaridi, naomba uanze kuomba sasa. Nikaanza kuomba kwa kweli, watumishi wa Baba. Niliomba sijui wala saa, maana sina simu wala redio, nikisema hiki kipande kilichotumwa saa 8 za usiku, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka chini ya jua, mamlaka aliyonipandikiza siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili, na hiki kichwa alichonibadilisha Mungu Zumaridi, mamlaka chini ya jua, ukitoe Baba Zumaridi hiki kipande na ukirudisha kilikotoka, kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Watumishi wa Baba, nilianza kuomba omba, yani sala ilianza kuniongoza, nikawa ninataja kabisa, Baba tazama Baba, mimi nasali kwenye dhehebu lako na watu wa hapa hawanipendi kabisa. Ninapoenda kusali huko wanakuwa wananitenga, wananitengenezea vikao mbalimbali. Na sasa hivi huyu mtoto akifa tu, Baba tunaaibika na wewe. Nikaanza kupiga sasa, piga sambaa, piga sambaa, paa achia kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka chini ya jua. Kipande kilichotumwa saa 8 za usiku ukipangue Baba, ukitoe kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka chini ya jua. Haya, huu mkono ulionipa wa mamlaka Mungu Zumaridi, nimeubadilisha ukawa mkono wako. Lili joto liliojichemshia ndani ya huyu mtoto, naomba ukalitulize, atulie kama yani ujaribu kama Panado. Mungu wa Zumaridi alinisikia, alituliza hiyo joto, na kisha mimi ilikuja nguvu kubwa sana kwenye mwili wangu, nikaona joto linatoka, yani jasho linamwagika, linamwagikia huyu mtoto. Na kisha huyo mtoto alikuwa amekokamaa, nimembeba namna hii, alianza kunipiga piga na kusema Nikasema mimi sitakutazama, naendelea na maombi. Niliomba watumishi wa Baba, niliomba kama sina akili, niliomba kwa sauti nikisema, mama mwenye nyumba apendage haya maombi, lakini akiamka kuja kuniambia hivi unatupigia kelele, nitamwambia wewe ndo naye nisumbua. Lakini bahati nzuri hakuja, alisikiliza hadithi zote, lakini alikuwa akikoroma sana, maana huyo mama ana tabia ya kukoroma akiwa ndani mwake. Alikoroma hivyo, ninaomba naomba naomba, Mungu Baba kabadilishe huyu mtoto, nirudishie mtoto wangu Zumaridi, naomba Baba unifanyie kama ulivyotaka. Niliona joto kubwa sana yani linakuja kwangu, na mtoto mwenyewe akaanza kutoa jasho. Ghafla mtoto akalainika, nikamweka hapa begani. Sikukoma, watumishi wa Baba, nilimsihi Mfalme Zumaridi asimame. Niliomba, niliomba, niliomba mpaka mate yakanikaukia mdomoni, lakini nikijua kwamba nguvu za Mungu Zumaridi mfalme zimeshanifikia. Nikaona mtoto kweli amerudisha ule uhai wake, nikamshukuru Mungu wa Zumaridi. Nikaanza tena toba ya kumshukuru kwa haya aliyonitendea huo usiku, maana amenisikia. Yeye sio sikio zito na hata asisikie, alinisikia Baba. Basi nami nilikaa na kumtazama huyo mtoto, kweli anatoa jasho, ana kama vile nimempa panadoisi mbili ambazo zimepitiliza katika umri wake. Na mimi sikuamini, nikasema kumbe Baba yupo pamoja na sisi na wala hajanipungukia. Nilibaki nimepigwa butwa, lakini niliishiwa nguvu, mwili ukaparalaizi. Nikaona taa yangu ni ndogo, lakini ina mwanga mkubwa, kila kitu ninakiona humo ndani. Sikuamini watumishi wa Baba, niliumulika mtoto akitoa jasho ikitiririka namna hii. Nikasema hamna shida, kwa sababu Baba amenitendea. Nami nilisema Baba, sitasinzia, nitabaki na kushukuru. Hata usingizi ukija nitakuwa na kushukuru mpaka ile asubuhi itakapoamka, itakapopambazuka. Kweli nilishukuru hivyo hivyo mpaka asubuhi, ila mume wangu alipokuja nilimwambia maneno kama haya katika roho yangu na Baba aliyonipandikiza hii. Nilimuona mume wangu haamini kwa yale yaliyonitokea usiku. Kweli nilimwambia hakuamini kabisa. Nilimwambia nataka niwahi kwa Baba nipeleke hizi taarifa kwa yale aliyonitendea Mungu wangu chini ya jua. Akaniambia naomba unipikie haraka. Pika tu haraka haraka utaenda. Nikapika kweli watumishi wa Baba haraka, macho yako huku. Nilikuja asubuhi kuja kuambia watumishi wa Baba, wazee wa kanisa. Kweli ndo hayo Mungu.
Wa Zumaridi alionitendea. Na hapa nilipo sasa hivi, hapo nyumbani hawanipendi kabisa, kwani wananitendea kikao, wanamuita hadi mume wangu kuwa ninawashika uchawi. Na hiyo siku namuombea huyu mtoto, niliyaona maajabu peupe kabisa, kwa sababu niliota ndoto mchana kwamba nimekuja kimbunga kubwa, nikaipiga kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka chini ya jua. Nikaona watu tofauti ambao na wanafunzi wakiwemo wa seko za sekondari wa sketi za buluu na wazee wa kati na wasichana wadogo wadogo pia na tudogo tudogo. Lakini nilipowaona hapo nikasema, Mungu nakuachia wewe Mungu wangu Zumaridi, kama kweli nitawaona. Lakini kupitia haya maombi kumponya huyu mtoto, asubuhi nilipoamka hivi, mama mwenye nyumba aliamka asubuhi, sio kawaida yake, akaniambia, mama mwana, usiku nilikuwa mgonjwa sana, nilienda kwa rafiki yangu akanipa dawa akanichoma sindano, yani nilikuwa sijiwezi. Sasa mimi nikashangaa, mama anaamkaka saa 3, lakini akaamka asubuhi kuniambia hilo neno. Alijiulizaje rohoni mwangu? Nikasema Mungu wangu Zumaridi yeye ndo anajua. Hata nikamuuliza vipi hali, akasema angalau, lakini nilikuwa sijitambui. Sasa nikashangaa, nikasema mtu alikuwa anakoroma, aliugua saa ngapi? Basi mimi nikachukulia poa. Hata na rafiki yake ambaye alikuwa ni shoga yake kabisa, na yeye ghafla akawa mgonjwa akaenda kulazwa. Yaani siku ya kulazwa yeye kama leo, kesho yake akashinda. Mama mtu naye mwenye nyumba naye akaugua naye kisha akaenda hospitalini. Kweli nikawa nimeona ile roho iliyonituma kwamba kimbunga nimekiona katika usingizi wa mchana, nikakipiga kwa jina la Mungu Zumaridi na wakawa peupe. Kwa kweli walioyatenda waliwekwa peupe kabisa na Mungu wa Zumaridi, nikawaona mpaka leo hii hali zao sio nzuri. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa kunishika mkono kwa mamlaka aliyonipa. Kweli nilifanikiwa, Mungu akanishika wa Zumaridi akamuokoa huyu mtoto. Huyu mtoto leo angekuwa na wiki moja na siku mbili amekufa, asingekuwa Mungu wangu Zumaridi, mamlaka chini ya jua. Baba nakushukuru, unishike mkono Baba. Hata hivyo huyu mama mwenye nyumba alinikataza kuja kusali hapa, niliacha kabisa ndani ya miezi 3. Nikawa shoga mzuri tu, lakini nimerudi tena kwenye hii huduma, hanipendi. Na sasa hivi nimetoka, ananiambia naomba vyombo vyangu, namwambia nitachelewa kwenda kanisani, kwani hawataki hata kunisemesha. Na yule mama mwingine akaniinulia kabisa, akaniambia kila siku unaenda kanisani, unaenda kwa ajili yangu, unatoka hapo unaenda kanisani kunipenda kwa ajili yangu, chukua hela yako. Akanirushia. Kwa kweli ndo hayo alionipata, nami namshukuru baba yangu kwa kunitendea hayo.
Hakuna msukule.
Nikawa nimejiandaa, nikavaa blausi fulani hivi pana. Mama Hepi aliniona yule wa Kiseke. Nikamwambia lakini hii blausi ni pana. Akasema hivi, hapana, hiyo kwa paa chia ndio nzuri. Nikawa nimeondoka nayo ile blausi. Nilipofika kwenye mlima wa Malwa pale, nikaiona ile blausi imelegea sana mpaka inadondoka huku kwenye mabega. Nikasema hii blausi hamna, itaenda ikaniaibisha kwenye maombi, inaweza nikakaa, yani nikakaa sio vizuri. Ikabidi nirudi. Kumbe katika kurudi kule, Mfalme Zumaridi alikuwa ananizungusha ili nikakutane na tukio ambalo shetani alikuwa anataka alifanye. Basi nikawa nimerudi nimevaa blausi nyingine, nikaondoka kwenda kwenye maombi. Nilipofika kwenye kona ya nyumba yao akina Jimmy ile ya wapangaji, nikamwona Ibrahimu pamoja na dadake yule Nora. Nikawasalimia, nikawapita. Kwa yule mama mchoma vitumbua mtumishi, nikafika na penyewe nikamkuta yule Elizabeth wa jikoni. Roho nyingine ikasema siwasubiri hawa mwende wote. Nyingine ikasita ikasema hamna, acha niwaache nitangulie polepole. Nikawa nimeondoka sasa kwenda. Nilipovuka lile daraja hilo hapo, nikaanza kujitakasa. Baada ya kujitakasa nikamwambia Mungu, naomba unirehemu nitakase kabisa, nitangulie kwenye maombi.
Maana nilikuwa na siku kadhaa nilikuwa nikishikwa mkono na mgongo na mkongo, nilikuwa sijakaa vizuri rohoni. Kwa hiyo nilikuwa nazuiliwa kwenye maombi, nakaa mlangoni pale nje kuomba rehema wa kwa mzee Yakuti, wanaelewa walikuwa wananivuta. Basi sasa nikafika sasa mpaka nikatembea nikafika mpaka pale kituoni. Ila nilimwambia Mungu nivalishe mavazi ya chuma, nifanye mwili mzima roboti. Nilijistukia tu nasema vile. Basi sasa nikaenda, nilipovuka kituo pale kwenye kale kagereji kadogo, ghafla niliona pikipiki inaserereka kutokea Nyegezi na mungurumo mkubwa sana. Ikaserereka ikafika ikaanguka kuu pembeni ya nani hii ya barabara. Sasa mimi sikujali, nikafikiri ni zile ajali tu za pikipiki ambazo mwendesha pikipiki anaweza akaendesha akadondoka akafuta vumbi akaendelea na safari. Wala sikuwa nawaza hicho, wazo langu lilikuwa kwenye maombi tu. Ghafla nikaona kakijana kadogodogo kana mzidi kidogo huyu hapa, kana ungo kameshika mkononi. Kalipoona lile tukio, yani kakaangalia magari huku na huku, kakakimbia kwenye tukio. Hapo hapo nikasikia huku ndani kunaongea ndani ya roho yangu, na mimi lazima nikashuhudie, na mimi lazima nikashuhudie. Na magari yalikuwa mengi sana yatokea mjini, maana ilikuwa jioni yanaelekea Nyegezi. Ghafla nilikatizama barabarani, yale magari sikuyaona tena, yakawa yamekatika. Nikavuka kwa kukimbia nikaenda. Watumishi wa Mungu, nilipofika kwenye tukio nilikuta kuna vijana wawili, wakati kwenye pikipiki niliona kama mmoja, si yule mmoja alikuwa ameshaanguka, sifahamu. Nikamkuta yule mwingine anahangaika na maumivu. Yule mwingine, watumishi wa Mungu, alikuwa amezimika kabisa, yani kwa maana ya kwamba amekufa. Hapo hapo nikawa nimechanganyikiwa, nikaanza sasa kumuita mfalme. Zumaridi baba, nakuita, njoo hapa. Zumaridi njoo msaidie mtoto wako. Nikamuita mfalme, nikamuita mfalme, yani nazunguka, nimeshachanganyikiwa, nazunguka tu namuita mfalme kwa sauti kubwa kabisa. Hapo tuko watatu tu, mimi na hao wa ajali wawili. Basi sasa baada ya kumuita sana, nikasikia huku naambiwa kwamba simwekee mkono. Nikakumbuka kile kichwa ambacho cha mfalme Zumaridi alituwekea. Nikakumbuka na ule mkono wa Ijumaa ambao huwa anatushika. Nikainama hapo, nikaanza sasa kumwombea kwa jina la mfalme Zumaridi, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, nikawa naomba naomba. Wakati ninaendelea kuomba nikasema nikaingiwa uoga. Nikasema sasa naweza nikamwombea hivi, kumbe ndio safari hata akaenda kuzimu na mimi niko hapa hapa. Nikaanza kumwombea rehema na toba. Baba Zumaridi, mrehemu mwanao, mtakase, muoshe kabisa. Nikamwombea rehema, kisha nikaanza kuomba tena. Baadaye nikaambiwa hebu angalia mkono wako wa kushoto. Kuangalia kushoto kwangu nikamkuta huyu Ibrahimu yuko hapa pembeni yangu. Na alipofika akanikuta ninaomba, na yeye akainama sasa. Mimi nimeshika kichwani, yeye akashika miguuni na kifuani. Tukaomba tukaomba mpaka baadaye yule mtu alifungua macho, hatimaye akawa mzima kabisa, akainuka. Hasa kwa sababu tulikuwa wawili na yeye, naomba aeleze. Atukuzwe mfalme.
Apewe sifa mfalme, atukuzwe mfalme. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kusimama mahali hapa kusema yale yote ambayo aliyatenda akiwa yeye ndani yetu. Amina. Ilikuwa siku ya Jumatano, watumishi wa Mungu tumeenda, nilikuwa naenda kwenye maombi ya manabii. Basi nilipokuwa njiani nikamkuta mtumishi wa Mungu anamuombea, kuna mtu alikuwa anamuombea pale. Lakini pia mimi rohoni mwangu nikaongea kwamba hapa nikikimbia nimtoroke, nimwache, niende kwa manabii, Mungu ataniondolea vile vitu vyote ambavyo alinikabidhi, nguvu yote, hata atanifuta basi hata katika listi yake ya watumishi. Ngoja tu niende tu nijifyatue tu fahamu, niende tu nimsaidie pale kuomba. Basi watumishi wa Mungu nikaenda pale, nikavuka barabara, nikaenda tukajumuika pamoja tukaomba. Tumeomba sana, maana alikuwa ameshakata fahamu, yani ajitambui, ajielewi. Nikawa nimemshika kichwani, nikawa nimemshika na kifuani. Tumeomba kumrudisha sasa kwenye mwili, maana alikuwa ameshakatika kabisa. Tukawa tunamrudisha kwenye mwili, nikashangaa yule mtu ambaye tunamuombea akanishika mkono wangu, akawa amenitoa. Mimi nikawa nimerudisha tena mkono kifuani, akawa tena amenitoa, nikawa tena nimerudisha tena mara ya tatu. Aliponitoa ndo roho yangu ikawa imelizika sana. Nikawa tukawa tunamwombea, tunamrudishia fahamu, maana tayari tukawa tumeshamrudisha kwenye mwili, akawa amekaa sawa. Sasa tukawa tunamrudishia tu fahamu. Baada ya kupokea fahamu, nikamshika kwenye macho, maana macho alikuwa ameshayafumba, na pia meno alikuwa amesha yang'ata, yani sijui ndo watu wanakufaga vile. Basi watumishi wa Mungu, nikamshika kwenye macho, yani nikawa naombea funguka macho kwa jina la Zumaridi, funguka na uone na upate fahamu. Basi nilipotoa tu hivi mkono, akaona, akawa ameona yule mtu ambaye tunamuombea.
Baada ya hapo nikamshika kichwa kwenye kinywa, nikawa nimemfungua kwenye kinywa, nikawa nasikia meno. Nilipotoa tu mkono hivi nikawa nasikia meno sana anayaweka sawa. Anayang'ata, anajingatangata anayaweka sawa. Kwa watumishi wa Mungu, yani akawa amepata tafahamu, tukawa tumempatia nguvu ya kuinuka pale, akawa ameinuka. Lakini sasa watu, kwa sababu watu walikuwa wameshajaa wengi, walikuwa wametuzunguka sisi. Akawa anataka kuinuka, kwa wamesema kwamba mrudisheni, mrudisheni tu, kwa sababu damu nyingi zilikuwa zinamtoka kwenye kinywa. Akasema mrudisheni ili kusudi damu zifanyeje, zirudi kwenye mwili. Akawa amelalia tu upande mmoja. Baada ya hapo kuna watu pale wakawa wamesema wameshampigia trafiki simu. Trafiki akawa amekuja pale akawa amesema mwachieni hewa, mwachieni hewa. Basi nikawa nimemshika mtumishi wa Mungu mkono, tukawa tumeenda kwa manabii. Kwa hiyo ndo hayo tu watumishi wa Mungu ambao Mfalme Zumaridi aliyatenda ndani yetu. Tukawa tumemrudisha yule mtu na akawa mzima. Amina. Apewe sifa mfalme. Amina.
Ya Ijumaa alfajiri muda wa saa 11 hivi nilikuwa nimelala, lakini kama vile nimeamshwa tu na mtu, nikawa nimeamka. Nilipoamka nikaendelea kufua. Nilipoendelea kufua akaja mpangaji mmoja pale nyumbani anaitwa Mama Kadogo. Akaniambiaje? Akaniambia Mama Viki, nikamwambia be. Akaniambia kuna mtu hapa amelala. Nikamwambia ni mtu gani? Nikamwambia mimi sijui, twende tukamuone. Baadaye nikaondoka kweli, nikaacha kufua nguo, nikaja nikamwangalia. Nikamkuta kweli ni huyu mama amelala pale mlangoni. Nikamwambiaje, umekuaje? Akaniambia najisikia vibaya. Akaniambia najisikia vibaya, nikamwambia eh. Akaniambia kuna kitu kimenishika hapa hivi. Alikuwa hawezi kutembea, nguvu mwilini hana. Anadai kwamba yani kulikuwa kuna kitu kimemshika humu kwenye hapo kwenye sehemu ya uzazi hapa hivi. Nilichokifanya mimi niliomba, nikamwita Mfalme Zumaridi. Baada hapo nikaingia tu ndani, nikachukua mchanga, baadaye nikachukua na maji. Nikamwambiaje? Nikamwambia kunywa. Akaniambia haya, maana alivyodai kwamba yeye alikuwa anasikia yani pumzi inataka yani inapungua ndani ya mwili wake. Nikamwambia kunywa haya maji, akaniambia haya. Akawa amekunywa kweli hayo maji. Baadaye akaendelea kufunguliwa, lakini alipoendelea kulala hapo akaniambia mimi siwezi kuinuka, naomba niitie kakaangu. Nikawa nimemuita kweli kaka yake huyu hapo, akaja akaniambia aje kuna nini? Nikamwambia dada yako anaumwa. Baadaye alipokuja mzee akuja akawa amesema kwamba hivi muingize tu ndani. Wakawa wamemuingiza ndani. Walipomuingiza ndani, Kefa akawa amezidi kumwombea, lakini alitoka pale mlangoni ameanza kupata ufahamu, ameshaanza kujitambua. Alipomwombea pale mtumishi wa Mungu Kefa akajitambua kweli, akapata uzima. Alitoka pale anatembea. Huyo huyo aliyekuwa ameniita akaanza kushangaa, huyu mama ndiye aliyekuwa mgonjwa. Nikamwambia yeye ndio mshangae Mungu. Mungu wa Zumaridi ni Mungu, anatenda maajabu. Alizidi kushangaa sana. Nikamwambia usishangae, huyu ni Mungu anatenda maajabu. Kweli huyu mama alifunguliwa, alitoka pale mlangoni amebebwa, akawa ameingizwa humo ndani, lakini alitoka kule ndani anatembea kwa miguu yake mpaka sasa hivi ni mzima. Tunamshukuru Mungu, namshukuru Mungu Mfalme Zumaridi kwa yale aliyotenda. Baba, asante.
Atukuzwe Mfalme. Watu wa Mungu, kweli mshikilieni Mfalme Zumaridi, maana mimi nilikuwa nimeona kifo, nilikuwa nimelala nikashtuka, kitu kimenibana hapa, kwa sababu mimi ni mgeni hapa, ndio leo nina wiki. Mdogo wangu huyo aliniita akaniambia, dada njoo kwangu. Mimi ni Dar es Salaam, lakini wazazi wangu wako Kahama, nilikuwa Kahama ndio nikaja. Kwa Jumatatu nikaja kusomewa ramani, yale maji ambayo niliyopewa. Baada ya kushtuka nikakumbuka kuna maji yale, ngoja niamke ninywe. Nikaamka, lakini nilipoamka nguvu ziliisha, ziliniishia, nikawa nasikia na banwa kifua, nikasweti. Basi nikasema nafia humu ndani, uwezo ule wa kunywa maji nashindwa, lakini nilijitahidi mpaka yale maji nikamimina nikanywa. Nikasema ngoja nitoke humu ndani, nitoke nje, watumishi waniombee.
Maana chumbani nimo peke yangu. Nikajitahidi mpaka nikabahatika kufungua mlango. Nilipofungua mlango ndipo nilipoishiwa na nguvu, nikaishiwa nguvu, nikawa nimepoteza fahamu. Lakini nimepoteza fahamu huku ninasikia kwa mbali mtu akafungua mlango. Alipofungua mlango, nafsi inaniambia mbona huyo haji kuniombea, na kati najisikia nakufa. Baadaye kumbe huyo alofungua mlango akaenda kumwita huyu binti, ndio anamwambia kuna mtu amelala hapo mlangoni, sijui amekufa. Na wasikia wanaongea, lakini yeye anakuwa nasikia kwa mbali. Basi ndio akaja. Alipokuja akaniambia, mama, unamwamini Zumaridi? Nikamwambia namwamini, naomba uniombee nakufa. Basi ndio huyu binti akaniombea. Aliponiombea basi akaingia ndani tena akachukua maji akaniambia kunywa maji. Nikanywa maji. Nilipokunywa maji, watumishi wa Mungu, nilianza kupata hewa. Yaani nikaanza kusikia baridi, yaani upepo, utafikiri kama vile niko ukweni. Nasikia upepo unapita. Akatokea yule aliyeamka mara ya kwanza, akaniambia, huyu mtumishi akawa ameingia ndani, akaniambiaje, mama, ngoja nikachukue kitunguu swaumu nije nikupake kifuani ili kifua kifunguke. Nikamwambia hapana, nimeshafunguka saa hizi hewa napata, naomba basi unitie mdogo wangu. Ndio huyu binti sasa ndio akaingia. Wakati anamwambia huyu, akawa anamwambia kamwite kaka yake. Huyu hajui kama kaka yangu analala kwenye nyumba ya mzee Akuti. Akaingia kule chumbani ambapo kwenye kile chumba chake alichonipisha mimi nilale, anaingia kumtafuta yule, anamwambia hapana, hayuko huko. Hey, akamwambia yuko wapi sasa? Yumo ndani mle. Sasa yule amejuaje? Huyu anayekaa kwenye hiyo nyumba hajui, lakini yule ambaye hakai kwenye nyumba anajua alipo kakaangu. Ndipo huyu mtumishi akaenda kumwita kakaangu, akaja. Alipokuja akashtuka, aliposhtuka akamrudia mzee Akuti. Ndio wakaja wakaniinua pale, wakanibeba, wakanipeleka sebuleni. Mtumishi Kefa akaanza kuniombea. Aliniombea, kitu kilikuwa kimenibana ambacho ndo kilikuwa kinanifanya nishindwe hata kupumua. Basi akaniombea. Aliponiombea nikawa nasikia kitu kimoja kimoja kinafunguka, maana kitu kilibana kikajaa vichomi kila sehemu. Nikawa nasikia kinafunguka kinafunguka mpaka anakuja kumaliza, ile tatizo limeisha, nikawa niko mzima. Natoka nje, yule mama anashangaa, anamuuliza dada yako amepona? Anamwambia yeye amepona, anaoga. Anashangaa. Kwa hiyo watumishi, ile nguvu mliopewa Jumapili ni nguvu, ni nguvu inatenda, msidharau. Ni nguvu watumishi mliopewa mkono ule wa Jumapili una nguvu. Nilimwambia mdogo wangu, ungelikuwa umepanga sehemu nyingine ningekufa. Maana kwa hali nilivyoiona, sijawahi kuumwa hivyo toka nizaliwe. Naumwa lakini ni ule ugonjwa ambao unaenda taratibu, lakini nimeumwa ndani ya dakika 5, lakini niliona nakufa, yani ndani ya dakika 5. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba mshike Zumaridi, mshike. Mimi naishi Dar es Salaam, na watamani kweli, laiti ningelikuwa hapa, na watamani, yani nawatamani sana. Barikiwe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi. Basi na mimi sina budi kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa ile alilonitendea. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuja hapa, nilivyotoka hapa nikafika nyumbani takriban kama sikosei. Basi nilivyofika nikafanya yanayowezekana, nikamaliza. Nikakaa nje, baadaye katoto kale kadogo kako kamelala, nikasema nimsubirie huyu mwinga wangu, sijui ameenda wapi. Akirudi tuje tufanyeje? Tule. Nikasema hapana, nikapotezea, nikala tena mimi nikaingia kulala. Nilivyoingia kulala, roho ikanituma hivi, nisilale tu kwanza, ngoja niwashe kasimu kangu nisikilize kale kanyimbo Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, ni Mungu Zumaridi ni Mungu. Basi kakapiga hapo mpaka kakaisha. Sasa pale nje kalivyoisha tu hivi, nasikia pale nje mtu anakoroma. Mbona kama vile mtu anakoroma? Pale kabla ya sijaingia kulala kulikuwa na historia, kuna kijana fulani rafiki yake na kijana wangu alikuwa anatoa historia ya mtu alishikwa na nini na nini sijui huu ugonjwa huu wa kuanguka huu kifafa. Sasa walimwacha, eti wanamwacha tu hivyo hivyo. Basi mimi nikafikiri labda yule kijana anaigizia walivyomwacha alivyokuwa anafanya. Sasa nikazidi kusikiliza, mbona hii hali inanitatanisha, mtu anazidi kukoroma. Sasa roho ikanituma, bwana inuka, toka kitandani, toka nje. Sasa mwenga wangu akasema, nikamwambia wewe, mbona mnamwacha huyu mtu yuko hapa mpaka ameanguka, hajitambui, yani amepoteza fahamu, amezima. Sasa nikaona kama vile maji yametiririka, nikasema labda ni damu, kuja kuchungulia vizuri sio damu. Sasa nikasema hapa nifanyeje? Nikamwambia Mama Eliza, mbona hukuniambia? Nilikuwa nataka nije nikwambie mama, wewe ungekuja kuniamsha tu, eti msubiria mpaka azinduke saa ngapi? Nikafika pale, nilivyofika nikashika kwenye kichwa kwa jina la Mungu wa Zumaridi, yani hapo aligeuka mara moja. Nikasema sikuachi, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Yani akawa anajitikisa, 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 alikuwa amekamatwa na kifafa, yani ameanguka, hajitambui, hajijui, sijui ni maji, sijui alikuwa ni manini. Mimi nilikuta tu ameshamwagika, yani ametiririka hivi. Basi nikaendelea tu kuomba, nikaomba, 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 nikaomba. Baadaye nikasema sasa hapa yatosha. Nikamuita fulani fulani, fulani fulani. Akainuka akaanza kuniangalia. Nikamuinua nikamkalisha. Nilivyomkalisha nikamwambia vipi? Akabaki anakapua tu macho hivi anaangalia. Nikamwambia nikupe maji ya kunywa. Nikaenda ndani nikafungua maji, nikamiminia kwenye kikombe nikampa akanywa. Nikamwacha, nikupeleke nyumbani. Akalala tena, akawa kama vile ameishiwa nguvu. Nikamwambia mwacheni alale kwanza kidogo. Kamwacha amelala kidogo, baadaye nikamuinua, nikupeleke nyumbani, twende. Nikamshika mkono hivi akakubali kuinuka, tukaanza kwenda kumpeleka kwao. Ilikuwa ni jirani tu, sio mbali sana. Nikamshika nampeleka. Sasa njiani ananiambiaje? Mbona nauli sina? Nikamwambia wewe pokea ufahamu, mbona nauli sina? Nikamwambia tutapata huko huko, twende. Basi tukaenda. Nilipofika, yani akaongoza tu, kumbe ufahamu ulikuwa umesharudi sasa. Akaongoza tu njia moja kwa moja mpaka kwao. Kufika kwao akafungua nini? Mlango. Ule mlango ulikuwa ni mgumu. Sasa nikajua labda atakuwa bado hana nguvu. Ule mlango ni mgumu, alifungua kwa nguvu mpaka ule mlango ukafunguka, akaingia ndani, akaenda kulala. Baba, ninakushukuru kwa hicho ulitenda ndani yangu, sijatenda. Asante Baba.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mungu chini ya jua. Na pia namshukuru babangu kwa alichokitenda ndani yangu au kupitia mimi kwa watu wengine. Naomba mnivumilie na tatizo la lugha kidogo. Ilikuwa siku ya Jumatatu, mimi ni mwalimu wetu. Nilienda kazini kama kawaida. Nilipofika nilikuwa na kipindi kuanzia saa 2 kidato cha pili. Kwa hiyo niliingia darasani. Nilipoingia nilimkuta mwanafunzi mmoja, wengine walienda kunywa chai. Nikamuuliza, unafanya nini hapa? Akaniambia, mwalimu, mimi siwezi kutembea. Kuna pepo moja huwa inasumbua wanafunzi hapo, unatetemeka kwenye miguu hivi alafu unakosa nguvu. Lakini yeye ilimzidi mpaka wanafunzi wengine wanambeba. Kama anataka kwenda chooni wanambeba, kama anataka kwa chakula wanamletea. Kwa hiyo nilimhurumia sana, sababu wengine wameenda kunywa chai, yeye amebaki darasani. Nilisimama mlangoni hivi nikamuuliza hivi, nilimuuliza maswali matatu. Ya kwanza, unaamini kuna Mungu? Akaniambia ndiyo. Ya pili nikamuuliza, unaamini Mungu anapona? Akaniambia ndiyo. Alafu nikamwambia, naomba nikuombee. Akasema, mwalimu sawa.
Baadaye nilichukua kama dakika 2 hivi, nilisimama na msii Zumaridi, nasema baba, hapa sasa ni kazi, huyu atembei, lakini nataka nimuombee. Nilichukua kama dakika 2, nikasikia sauti ndani yangu inasema, baba alisema hata kiatu kinapona. Wewe vua viatu vyako, mpe akavaa, alafu muombee. Na mimi pia nilifanya hivyo, nilichukua ujasiri nikamwambia vua viatu vyako, alafu vaa hizi za kwangu. Nilivaa hizi viatu hapa, akavaa. Na mimi sikuomba, nilimshika mkononi hivi kwa mkono, nilishika mkono wake hivi, nikamwambia nyanyuka. Alafu nikaanza kusema katika jina la Mfalme Zumaridi pokea nguvu, katika jina la Mfalme Zumaridi simama, pokea nguvu kwenye miguu, pokea nguvu. Kamuona ameanza kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu baadaye akasimama hivi peke yake, nikamwacha. Alafu nikaanza kumshukuru Baba, asante Baba kwa kutenda. Baadaye nikamwambia rudi tu ukae chini, kwa sababu wanafunzi wengine pia walikuwa wamesharudi. Baadaye baada ya masaa kama mawili hivi nilimwona anatembea tu peke yake, lakini miguu inatetemeka hivi, lakini anatembea hivi peke yake. Alafu mimi namshukuru Baba kwa hiyo tukio ya kwanza. Ya pili tena hapo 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 baada ya break tulienda kunywa chai kama walimu. Niliporudi nilikuwa na kipindi form 3 pia. Niliingia darasani kufundisha. Wakati nafundisha katikati ya kipindi nilikuwa naandika ubao. Nilisikia sauti huko nyuma, ni kama watu wanapigana. Nilisikia sauti watu wanapigana kelele nyingi nyingi. Kugeuka hivi nilimuona mwanafunzi mmoja amevamiwa na pepo, yaani anatetemeka, anapiga nduru, anapiga wengine na macho imetoka hivi, na wale walikuwa wanahangaika naye kabisa. Wengine wanamnyesha maji, wanamwagizia maji kichwani, alafu walimvalisha ile msalaba ya Katoliki, kwa sababu Loreto ni shule ya Katoliki. Wameanza kumwombea Maria sijui nini, wanasoma maombi kwenye kitabu. Na mimi nikauliza tatizo ni nini, anaumwa au ni pepo? Akaniambia, mwalimu, acha kusema pepo, atazidiwa. Acha kusema pepo. Nilikaa, nilisimama hivi. Baadaye nikaamua kwenda kwenye tukio. Wakati naenda hivi, nasikia sauti ndani yangu inaniambia hivi, acha wahangaike kwanza, acha wahangaike kwanza, acha wahangaike kwanza. Karudi nyuma tena mpaka penye nilikuwepo. Alafu nikaanza kumsihi Zumaridi. Wanahangaika pale, yule mwanafunzi anawasumbua sana, anapiga kelele mpaka wanafunzi wengine wameanza kuja hapo hapo. Lakini nilisikia tu nguvu iliingia ndani yangu, mwili inatetemeka mpaka nimeanza kutoa jasho, lakini sifanyi kazi. Baadaye nikauliza, nikawaambia hivi, mlete hapa. Walipomleta nilimshika hapa kichwani hivi bila kuomba, nilisema tu katika jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, pepo toka! Mara tatu akazimia kwenye mkono wa wanafunzi. Baadaye nikasema, hey, huyu mwanafunzi amekufa au nini? Lakini nilikuwa naongozwa na sauti. Nikasikia sauti tena inasema, weka mkono wako kwenye kifua chake hivi. Nikaweka mkono wangu kwenye kifua chake hivi. Sikuomba, nilikuwa tunasema tu asante Zumaridi, thank you God. Hivyo hivyo, asante Zumaridi, thank you God. Asante Zumaridi, thank you God. Baadaye akapata nguvu tena. Nikawaambia hao wanafunzi mpeleke pale akae tu kwenye kiti chake. Walimrudisha tu kwenye kiti chake akakaa. Tena walitaka kumvalisha ile nini, ile msalaba, sijui nini inahitaji. Nikamwambia hapana, muache tu, hamjui siri ya hiyo. Akamwacha. Sasa yani alipona tu hivyo hivyo, hiyo pepo ilitoka kabisa. Kwa hiyo tuliendelea na kipindi chetu mpaka mwisho, lakini baadaye alinitafuta. Kabla hapo wanafunzi wenyewe walianza kuniuliza, mwalimu, wewe unasali wapi? Kawaambia kwa Mfalme Zumaridi. Swali la kwanza waliniuliza, tumesikia unasema Zuma, yani walishindwa kutaja Zumaridi. Wanasema tumesikia unataja jina lingine hapo, sijui Zumanini, Zumanini, katika jina la huyo huyo, thank you Zumaridi, thank you Zumaridi. Zumaridi ni nani? Nikawaeleza ni Mungu chini ya jua ambaye amerudi kutuokoa. Akatuambia ako wapi? Nikamwambia ako Iseni.
Baadaye wakaniambia, mwalimu, mbona tunasumbuliwa hapa na pepo na uko hapa, mbona hujawahi kusaidia? Nikamwambia sasa hivi kama pepo, kama kuna tukio yote mlete, hiyo nitenda nitafanya. Alafu huyo mwanafunzi baadaye alinitafuta akaniambia, mwalimu, unajua hii tatizo ilianza form 2, ilianzia form 2 mpaka sasa hivi nilikuwa nasumbuliwa sana, hata mtihani usipofanya baada ya siku mbili hivi inarudi, ikirudi lazima niende nyumbani maybe wiki moja, lakini mpaka sasa hivi yani niko vizuri sana. Hata jana karibu wanafunzi 150 na kitu yani walivamiwa na pepo, wengine wanaumwa nini nini nini, mpaka yeye alikuwa anaogopa sana. Akaja kwangu akaniambia, mwalimu, na mimi pia nitasumbuliwa tena? Nikamwambia hapana, usiwe na wasiwasi, wewe tayari Mungu yumo ndani yako amekusaidia. Akapata amani sana. Tena alikaa mpaka mwisho, hakusumbuliwa hata kidogo. Nami namshukuru baba yangu kwa sababu sio mimi ndio nilitenda, lakini yeye ndiye alitenda ndani yangu kupitia nguvu aliyotupa siku ya Jumapili. Asante baba.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nami nasimama hapa kwa ajili ya kumshukuru baba yangu, Mungu wangu chini ya jua, Mfalme Zumaridi, kwa yale aliyotenda kwa mamlaka aliyotukabidhi siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya Jumanne baada ya kutoka kwenye ibada hapa kanisani. Usiku uliingia kwenda kwangu Igombe, nikabidi niende kwa binti yangu Mahina. Ilivyofika usiku, baada ya kuwa tumemaliza kula, tulikuwa tunaangalia TV hapo. Kulikuwa na kijana rafiki yake na mkwelima wangu na binti yangu na mimi, tukawa tuko pale tunaangalia TV. Baadaye walikuja watoto wanaulizia mjomba yupo hapa. Binti yangu akawaambia mnahitaji nini? Wakasema tuna shida naye mama anamhitaji. Ikabidi atoke mjomba wao, akaondoka wakaenda. Baadaye muda kitambo kama dakika 5 hivi wakawa wamerudi, watoto wanalia. Wakasema kwamba mjomba amesema twendeni, mama anaumwa amezirai. Tukawa tunaulizana, nikamwambia binti yangu nenda. Binti yangu akaniambia ngoja kwanza niangalie watoto, tangulia wewe na hao watoto. Nikamwambia basi nipe maji pamoja na chemkora, akanipatia. Baadaye nikasikia ndani ya roho yangu kitu kinanisukuma kinaniambia chukua na mchanga, pale kuna vitu. Nikamwambia binti yangu nipatie mchanga, akawa amenipatia mchanga. Tukaondoka na wale watoto, nikawasihi acheni kulia, Mungu yupo amesharudi. Basi tulivyofika, ile kufika tu pale kwamba tuingie pale getini, roho nikasikia inanituma kwamba mwaga mchanga, mwaga mchanga. Nikaanza kumwaga mchanga, nikasema nang'oa vitu vyote kwa jina la Zumaridi, vitu vyote vilivyoko hapa ambavyo vimewekwa, mapepo, majini, nang'oa kila aina yote ya nguvu za giza. Hamna mamlaka, bali Zumaridi ndiyo mwenye mamlaka peke yake. Nikawa nimeingia ndani na mwaga tu mchanga, naingia ndani, wamenitangulia, maana mimi ni mgeni kule. Wamenitangulia watoto, nikamwaga, nikamwaga. Nilivyofika nikamkuta yule mama pale kitandani amelala, amezirai. Mwenzangu aliyekuwa ametangulia yule baba akaniambia kwamba yani ninaomba lakini yuko hivi hivi. Nikamwambia mgeuze basi alale chali. Akageuka akalala chali, wakamgeuza ajitambui. Nikachukua kifuniko cha maji, sijui kama amekuja. Eti mama niliyemwombea amekuja. Njoo mama, njoo. Wakamgeuza, walivyomgeuza nikachukua maji, kifuniko kimoja tu cha maji yale uliotupandia moto, nikampa. Nilivyompa tu hivi nikamwekea kinywani, yale yalivyoingia kinywani tu aliruka, macho ameyatoa, Akawa anapiga kelele, yani nguvu, kaka yake mpaka akawa anamzidi, akapiga kelele kwa nguvu. Mimi nikaendelea kumwambia Zumaridi, baba tenda, Zumaridi Mungu wangu, wewe umekabidhi madaraka, umetukabidhi tuwafungue. Fungua baba, wewe ndiye muweza, fungua. Akawa anapiga kelele, anapiga kelele. Baadaye binti yangu naye akaja akashika kwenye miguu. Mimi nikamwambia yule kaka yake kwamba shika huko kwenye kifua na kwenye mikono, akashikilia. Sasa mimi tukaendelea kuomba, tuliomba kwa muda. Baadaye binti yangu akasema, watoto nimewaacha hivyo hivyo na baba yao hayupo, yuko safari, wanaweza watu wakaja wakaingia. Akaenda akatuacha. Sasa alivyotuacha pale, nikasikia kama sauti inaniambia kwamba yani, kaa rohoni, kaa rohoni, tuliza ufahamu. Nikasimama kwenye ukuta hivi, nikasikia kama sauti inaniambia kwamba waambie hao watoto watoe. Kulikuwa na makaratasi mapambo ya mke na mume yako ukutani. Nikaambiwa waambie watoe, wabaya wamejificha humo, watoe. Nikawaambia toweni hayo. Bado wana sita sita pale, nikachukua yale makaratasi nikatupa chini, wakayatoa. Sasa wakatoka nje. Baadaye sasa nikamsihi Mungu kimya kimya, nikamsihi Baba, tenda wewe umetukabidhi madaraka Baba, umetukabidhi nguvu, kila kitu ulitukabidhi Baba, tenda wewe ndio mwenye uwezo, tenda. Sisi hatuwezi, ila wewe unaweza Mungu. Basi nikaendelea kuomba kimoyomoyo. Baadaye sasa nikajisikia tu mimi nilikuwa nasikia kwamba ninaomba kimoyomoyo, lakini baadaye walikuja kuniambia sasa, wakati ameshazinduka wale watoto sasa, kuna binti yake na kijana wake, ndo wakawa wanasema, yaani ina maana kwamba mimi nikaanza kuomba, kumbe ninajisikia naomba kimoyomoyo. Baadaye nikawa naomba kwa nguvu, kwa nguvu, nikaomba kwa nguvu, nikaomba kwa nguvu. Baadaye sasa mimi nilikuwa nasikia tu ninaomba kawaida tu, ninaomba kimoyomoyo tu, lakini baadaye nilisikia nguvu zimenisukuma kwamba niende nifanye nini, nikamshike kichwani. Nikaenda nikamshika kichwani. Kumbe wakati ninaomba hivyo, baadaye nilianza kuomba kwa lugha wasioifahamu. Mimi nilikuwa najisikia tu kwamba ninaomba Kiswahili. Kwa hiyo kumbe nikaanza kutamka lugha wasioifahamu wale watoto. Sasa nikawa nimefumba na macho tayari, lakini mimi nilikuwa najiona niko hivi macho, kumbe nilikuwa nimefumba macho. Ndo nikaomba, nikaomba, baadaye akawa ameinuka. Baadaye nikasikia tu sauti ninaambiwa tulia, nikawa nimetulia. Tuliza ufahamu tena, nikatuliza ufahamu. Nikaona wamama wawili, siwajui mimi kule ni mgeni, nikawaona tu wakatoka wakaenda, kuna fensi ya mamiba, haya mamiba ya mifensi, wakaenda kwa kule, unaona. Nami nikaanza kuomba, natupa moto huko, hamna mamlaka nyinyi wachawi, natupa moto. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, baadaye nikaambiwa tulia. Nilivyoambiwa tulia, mgonjwa akafanya ishara. Mgonjwa akafanya ishara ya nini? Ya kuomba maji. Nikasema mpeni maji. Nikamwambia kijana wake mpeni maji. Kijana wake huwa anasali haya makanisa ya Full Gospel. Akakataa, akasema mama, bibi hamna, mpeni hayo mliokuja nayo, mpeni hayo ndio yana uponyaji, mpeni. Nikamimina kwenye bilauri nikampa, akanywa alivyokunywa, akanyanyuka kabisa, akakaa, akaanza kusema niko wapi hapa, niko wapi, kwani nimekuwaje? Nikaanza kumuuliza unanifahamu mimi? Akanichungulia akasema, nakufananisha kama yule mgeni mama yake na mke wa Zengo, ndiyo wewe, ndiyo wewe. Nikamuuliza huyu namfahamu? Akamchungulia akasema yeye ni kaka Evans. Akasema na huyu? Akasema, akamwangalia ni mwanangu, watumishi wa baba. Akawa amepona, akakaa, akapata nguvu. Nikamwambia basi pokea ufahamu wako kwa jina la Zumaridi, pokea nguvu kwa vile Mungu imempendeza kuponyi. Akasema amina. Alivyosema amina, mimi nikamshukuru Zumaridi kwa haya aliyotukabidhi kwamba tukatende katikati ya mataifa. Nami namshukuru baba yangu Mungu wangu chini ya jua kwa yale aliyotenda Katikati ya huyu mama asingelikuwepo, nadhani alikuwa amevamiwa kabisa.
Hebu naye atueleze kidogo ilikuwaje, labda na kumbukumbu. Ilikuwaje mpaka kufikia hatua kupoteza kutaka kufa?
Ainuliwe Mfalme. Ilikuwa kwenye saa 4 usiku, nikachukua maji nikaenda kuoga bafuni. Mimi naoga bafuni au ameshaingia kula. Kwanza mwanangu wa kike alitoka shule anasema kwamba mimi sijisikii kula, naumwa kichwa. Kaambia umekuaje? Kwamba naumwa. Nikamsema basi lala. Mimi nikachukua chakula nikawa nimekula. Na mwingine ka kiume, mwingine wa kiume. Sasa tumeshiba, mimi nikawa nimekula. Kachukua maji na kujimwagia maji. Wakati najimwagia maji nasikia kama vile kizunguzungu kichwani kinakuja tu kinakuja. Nimekuwaje? Mbona si kama vile humu naona giza wakati mimi naoga na kichwa afu naoga na mwili, hii imetokea wapi? Nikajiuliza, niko bafuni humo, niko peke yangu. Hapo nanili pazia, nanili taulo iko juu ya kamba. Nikasema niache kuoga nichukue nanili taulo nijifunge. Nikaendelea kuoga, nikaendelea kuoga. Nikamaliza kuoga, nikajifunga taulo. Nikiwa sina nguo wala nini, nikajikokota kwa sababu ni chumba na hapa ndio kuna bafu. Nikatoka nikaingia chumbani. Nilipoingia chumbani nikakaa, nilipokaa kitandani nikaita nikasema, mbona hii inazidi kuzidiwa, nifanyeje? Ile kanituma kwamba nikaita mwanangu wa kiume, nikaita Masalu, Masalu. Kumbe mwanangu wa kiume ameweka headphone sikioni, asikii. Kale ka kiume kengine ka Jackson, akamwambia Masalu, naitwa na mama. Masalu ndio kuja. Sasa kimwamsha wa kike yuko chumba kingine. Akaja, mama, umekuwaje? Kaambia kanitie baba Regina ambao ni Evans, ambao ni kaka yangu sasa, ambao ndio yule pale kakaa pale. Basi kameenda mkamuite, lakini muite akiwa peke yake, msimuite mtu mwingine. Nataka aje peke yake. Basi mimi nikaenda kukaa tu hivyo hivyo na kwenye taulo, tumejifunga taulo. Kwa kiume hapo ila tayari kifua kimebana, kichwa nasikia tayari huku nazidi kupoteza nini fahamu. Bali nikasema mtoto akiwa anasemaje? Mama, tukupeleke hospitali. Nikamwambia a a. Mama, tumpigie baba simu. Nikamwambia a a. Kamuite baba Regina ambao ndio huyo jirani yangu. Basi akawa wamekimbia. Nikasema mfuateni kwa mama nani? Kwa mama Besa ambao huyu ndio mama yake. Sema mama Besa iko wapi? Labda atakuwa maeneo haya yule pale. Kaambia atakuwa yuko nyumbani, anapenda kwa saa 3 kuwa maeneo fulani. Wakaenda wakamuita. Baada ya kuja yeye, sasa mimi tayari nikawa nazidi kufanyaje? Kuzidiwa, sijitambui, sijitambui, sijitambui kwenye taulo. Kuja wakakuja kunisimulia hapo, mimi nilikuwa sijielewi tena sasa. Wakawa wanachukua eti mchanga halisi ambao kwenye kuniambia mimi natoa mapopo mdomoni, natoa macho, ila mimi nilikuwa kama nilikuwa natoa sauti kusema kwamba ninakufa. Ninakufa, wananiita. Baada ya kuniita eti mimi natumia mkono huu. Baada ya mimi nalala kitanda kiko hivi, naweka kichwa huku. Lakini nilikuwa nimeanguka hivi. Baada ya hapo nawafanyia hivi. Wanaambia unaona nani? Mimi kwa mkono nafanyia kina nawaambia kwamba na nawazungushia mkono alafu nawaonyesha vidole viwili. Hivyo hivyo nakufa. Nakufa, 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 nakufa. Kwenye saa 4 mpaka saa 6 waliofanyia wao, walioniombea wao, mimi kuja kunihadithia wao.
Ni Mungu wewe,